Siku mmoja wenye dhoruba, wakati mmiliki mzuri wa mbwa katika nyumba hakutarajia.
Oh, nani huyo?
Hali ya hewa kwa neno moja.
Paka na mbwa
Ndiyo, wakati wa baridi unapokuja itakuwa mbaya zaidi. Acha tu basi, hebu tukae pamoja. Sungura na mimi tumeshikamana kwa miaka mingi sana.
wanene kama wezi.
Ikiwa sisi ni watatu, kukaa majira ya baridi itakuwa rahisi zaidi.
Ndiyo, rahisi.
Ndiyo, itakuwa rahisi kujenga nyumba. Kujenga nyumba itakuwa vizuri, lakini sisi
Hatujui jinsi gani
Hivyo ndivyo walivyofahamiana
labda mvua haitaisha kabla ya jogoo wa kwanza kuwika.
Ah, niko wapi?
katika msitu bila shaka.
Lakini ulifanyaje?
kufika hapa
Nimechoka sana kuwa mali ya mkulima. Yeye, unajua, mkulima alipanga kwa ajili yangu kuwa supu yake ya kuku. Hata nimepata kwiki kutokana na wasiwasi kuhusu supu hii.
Unajua nini? Kwa nini usikae nasi katika majira ya baridi? Labda unajua jinsi gani?
ya kujenga nyumba.
Nyumba ni mali sana, inalinganishwa na
Kwa hiyo waliishi kwa pamoja wakijiandaa kwa majira ya baridi. Dubu alijenga nyumba ya nyuki kwa mizinga ya nyuki ili aweze kunywa chai na asali wakati wa baridi. Mbwa mwitu alikamata samaki kutoka mtoni ili aoke na kukausha.
Vuta, wanauma.
Vuta.
Oh mama,
Na jogoo hakika alilinda bustani.
Naam marafiki, si itakuwa wazo zuri kwa sisi kununua ng'ombe? Ndiyo, ng'ombe ni wazo zuri. Maziwa, ndiyo.
nyama ya ng'ombe.
Kuna wazo marafiki, kutokana na maziwa tunaweza kufanya siagi ambayo tunaweza kula wakati wa baridi. Ndiyo.
Na waliamua kununua ng'ombe.
Kweli wewe sungura, usiwe na huzuni wakati tupo mbali.
Sungura alibaki nyumbani kutunza nyumba.
Kukakaduku.
Asali ilikuwa imeuzwa na hata nyuki wake walikuwa wameuzwa mizinga 28 na wakanunua ng'ombe. Kila asubuhi mbwa mwitu na sungura walimleta ng'ombe kwenye malisho. Walifuta krimu kutoka kwenye maziwa na kuifanya siagi.
Hapana, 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 hapana. Siagi hii marafiki ni duka bora kwenye atiki. Hakuna mtu atayeruhusiwa kugusa sasa. Hakuna mtu. Katika mazingira ya baridi tutatumia kidogo kidogo na viazi ndani yake.
Je, tunaweza kujaribu kidogo?
Tunaweza? Wakati wa msimu wa baridi tutaonja. Hadi wakati huo hapana, na hata usiulize.
Ndiyo, bila shaka kanuni zinahitajika.
Na mwishoni mwa vuli walikusanya sufuria iliyojaa siagi.
Habari wapendwa za jioni.
Unatoka?
Wapi?
Mimi ni mbweha yatima niliachwa peke yangu duniani. Sina pa kwenda na ninachokimiliki ni jagi tupu. Je, ninaweza kukaa na kuishi nanyi?
Ndiyo, ni ngumu kuishi peke yako.
Hiyo ni kweli. Niliishi hapa na sungura kwa miaka miwili.
Usiruhusu maji ya moto yapotee.
Kaa nasi basi, mbweha. Inajulikana marafiki kwamba katika jumuiya kuna nguvu kubwa.
Na hivyo mbweha akawa anaishi nao. Aliishi kwa upatanisho na urafiki, na alijaribu kumfurahisha kila mtu.
Huyo mbwa mwitu wa kijivu anakuja na atakuuma ubavuni mwako.
Kila wakati kumlaumu mbwa mwitu.
Ndiyo,
Theluji. Labda tayari ili kupata siagi yetu kwenye dari.
Muda.
Hakika tupasi kuharakisha sana. Bado msimu wa baridi sio? Ni mapema sana.
Naam, vipi kuhusu kesho? Kesho tunaweza.
Kesho ikifika tutafikiria tena.
Ndivyo mbweha alivyogundua kuhusu siagi.
Siagi? Hutapata siagi yoyote.
Halo mbweha, yatima yuko nyumbani.
Yeye ndiyo yuko nyumbani.
Yeye atarudi.
Mwambie aje kwa malezi kwenye sherehe ya kuzaliwa, aje na jina la mtoto.
Kuwa na uhakika kwamba tutamwambia, usijali. Mbweha alikuja hapa kukualika uje na jina la mtoto wa mbwa mwitu.
Ah, vizuri, ngoja niende.
Niliwasifia na kuwazidi ujanja.
Mbweha alikuwa amegundua mti mkubwa mkavu wa mashimo na kuficha siagi hapo.
Sawa.
Ah, vipi, walikuandalia nini?
Mikate ya samaki iliyokaangwa na kujaza na siagi iliyoyeyuka.
Na mtoto amelesi ulimpa jina gani?
Jina lake
Primo.
Siku iliyofuata jambo lile lile lilifanyika.
Nilialikwa tena kwenye sherehe ya kuzaliwa.
Naam, utachagua jina gani wakati huu? Madio.
Na siku ya tatu mbweha alichukua sehemu ya mwisho ya siagi.
Basi jina la mtoto wa leo litakuwa nani?
Finlandia.
Hatimaye majira ya baridi ya kweli yalifika.
Labda leo ni wakati wa kuanza kula siagi yetu.
Imekuwa muda mrefu.
Imechelewa.
Sasa ni wakati. Mbweha, nenda kalete siagi kutoka kwenye dari.
Ha, nani? Mimi?
Kisha mbweha akawa mjanja na kukwepa.
Ah, sijawahi panda juu sana katika maisha yangu. Mbaya, miguu yangu inalegea, siwezi kushikilia, ninaogopa nitaanguka. Oh, hakuna siagi hapa.
Ah, imekwaje?
Siagi yetu iko wapi?
Hii ni fumbo.
Imekwaje?
Vipi?
Siagi yetu iko wapi?
Lakini siagi yetu iko wapi?
Siagi iko wapi? Huruma iliyoje, nilitaka sana.
Kula siagi.
Ni muhimu kumpata mwizi mara moja na kumwadhibu.
Ndiyo, kumkamata na kumwadhibu.
Ndiyo, lakini kwa njia gani?
Wacha tuwashe moto mkubwa na tulale kuzunguka. Tumbo la yule aliyekula siagi yetu litatoka siagi kidogo kutokana na joto.
Kujitoa tumboni kama yai.
Amka, amka marafiki, angalia.
Huyu ndiye aliyekula siagi yetu.
Tazama!
Nini? Huyu ndiye aliyekula siagi yetu.
Oh, imetokeaje? Matatizo, msaada, sijala siagi yetu.
Kivipi kula? Kivipi kula? Hii ni nini basi? Huyu hapa mwizi wa siagi yetu.
Hapana, sijala siagi. Niamini marafiki.
Kuna kitu hakiko sawa hapa.
Tuthibitishe tena.
Thibitisha tena. Hakuna haja ya kuangalia tena, kila kitu kipo wazi. Hakuna haja ya kuangalia chochote.
Kila mtu anapaswa kuangaliwa mara mbili. Hakika, naomba wote tusogee karibu na moto.
Sikula siagi yetu.
Aha.
Hii nini? Sikula siagi yoyote.
Si, nilikwambia huyu ndiye aliyekula siagi yetu.
Inawezekanaje kuwa hivyo?
Kesho asubuhi ondoka dubu, mbali ya uwanja wetu. Hatuhitaji wezi hapa.
Kwa ajili ya nini? Sikula siagi. Kwa nini niwe mgeni kwangu mwenyewe?
Uwanja wetu hayatoka hapa, ondoka hapa. Uliingia kwenye mazoea ya kuiba siagi yetu.
Shh, ninakwenda kusafisha theluji. Haya, twende huku.
Kata kuni.
Wapi? Iko wapi? Hapa nilificha siagi yangu yote. La, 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 inauma. Usiniume, samahani.
Hivyo ndivyo mbweha alivyoadhibiwa kwa kuwa mjanja na mchoyo.